Nasema ukinionyesha alama ya Ruto kwenda nyumbani. Nyinyi ndio nani hapa? Nyinyi ndio nani? Jambo la pili, ndugu zangu, Ruto huko kwake anakuja na magavana, anakuja na maseneta, anakuja na wabunge, anakuja na ma MCAs. Nataka kwa heshima ya Waluhya, tunamuomba kwa unyenyekevu, huyu Edwin ndio Ruto mpatie heshima. Ruto wakati anaongea anahesabu gavana wa Uasin Gishu, wacha Sifuna ahesabu gavana wa Kakamega. Wakati Ruto anahesabu seneta wa Nandi, wacha Edwin Sifuna ahesabu Dr. Lishenga seneta wa Kakamega. Namuomba kwa unyenyekevu, huyu Boni Khalwale ameshikilia Sifuna. Huyu Boni Khalwale alishikilia Pius Masinde Muliro. Huyu Boni Khalwale alisimama na Wamalwa kijana. Watu wa Kakamega, kwa unyenyekevu tunamuomba mupatie Daktari Boni Khalwale kama gavana wa Kakamega, ashikilie Edwin Watenya Sifuna. Tunamuomba mpatie Sifuna wa bunge, kwa sababu akiwa rais kule bunge anataka wale wabunge watamtetea. Tunamuomba hata huyo MCA wa hapa mtupatie huyo MCA kwa Linda Mwananchi. Mwisho, kwa sababu komando wako hapa, Ruto sasa amechukua watu wa IEBC wa Kenya amepeleka Uganda. Sasa wanatembea Uganda kusajili watu IEBC Uganda wakuje wapige kura hapa Kenya. Taarifa ifikie Museveni, kama kuna Mganda atakanyaga Kenya, kama kuna Mganda atakanyaga Kenya hapa Kenya, basi Museveni utakuwa umepoteza mtu wa Uganda, kwa sababu hatarudi. Mambo ya Wakenya tuachie Wakenya, tupeleke Ruto nyumbani. Na huyu Sifuna, sisi tunaenda kwa debe. Sisi Mluya anaenda wapi? Edwin Sifuna. Nimeona mandugu zetu wanasema tuongee mambo ya coalition. Hiyo tutaongea ndio, lakini minimum Waluhya tumesupport watu wengi hapa Kenya. Minimum hata tukiongea, Edwin Sifuna anaenda wapi? Edwin anaenda wapi? Harambee! Harambee! Tuko hapa na Kizito ambaye alikuwa mbunge wa Shinyalu.
Haya, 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 harambee! Harambee! Anasema aliyekuwa mbunge wa Shinyalu, mimi ndio mbunge wa Shinyalu. Yule mbunge wa Shingine alienda na William Ruto. Sasa mimi ndio mjumbe wa Shinyalu. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Bana Baru Mirembe. Nataka niwaambie jambo ambalo nataka mjue. Elijah Masinde. Elijah Masinde alitabiri uongozi wa Muluya utatokea Nyanza. Na yule aliyetabiriwa ndio huyu Edwin Sifuna. Sawa sawa. Asante, asante. Na yule aliyetabiriwa ni Edwin Sifuna. Bana Baru Mirembe. Mtamuunga Sifuna mkono. Tutamuunga kwa rais wa Kenya. Watoto wetu, huu ndio wakati wa Muluya kuwa rais. Makabila mengine ilikuwa imebaki Muluya. Sasa ni wakati wetu, lazima tumuunge mkono Edwin Sifuna. Chikari karibu.
Huyu kijana mnamjua? Alikuwa majority leader hapa, mnamjua? Aliondolewa kwa sababu ya kusupport Edwin Sifuna, kwa sababu ya kusimama kama Mluya.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Bernard Mlama Bokanda. Mimi ndio nimekuwa Chief Whip Majority Kakamega County. Wakati nilisimama na rais wetu mtarajiwa Edwin Sifuna, baraza aliniandikia barua akafuta mimi kazi. Na mimi nimesema kwa kauli moja, mtanivuta kazi yenye mlinipea huko, lakini kazi ya wananchi ya Lugari Lumakanda Ward hamwezi nifuta. Na sisi tunasema tunasimama na Edwin Sifuna 100%. Na ule mheshimiwa wa Western mwenye atembei na Edwin Sifuna, peleka yeye nyumbani asubuhi na mapema.
Harambee!
Watu wa TV wanasema hamjakaribisha Sifuna vizuri. Karibisha Sifuna Kakamega. Karibisha Sifuna. Mimi sitaongea mambo mengi. President, karibu Kakamega. Wewe ni kijana wetu. Mimi ndio naitwa Butichi, ninaomba kiti cha useneta Kakamega na niko timu ya Sifuna. Mheshimiwa, wanaomba bank. Watu wa Butere hawana bank. Wakati utakuwa president wapatie nini? Watu wa Butere hawana sokoni. Wewe Khalwale ukikuwa governor wapatie nini? Harambee.
Na mwisho tuko na huyu jamaa hapa.
Mlembe Butere! Butere oye! Mimi ni mbunge wenu mtarajiwa Pembe Malika. Na tunasema sisi ni nani? Sisi ni nani? Nyinyi mnataka kiti ya deputy president kwa Kasongo ama mnataka president kwa huyu Sifuna? Si mnataka Sifuna president? Sifuna, sisi tuko huku wengi, candidates wako ni wengi na tutafanya kazi, kura zote ziingie Linda Mwananchi. Asante sana.
Haya, mwisho tuko na huyu.
Watu wa Butere hamjambo? Hamjambo tena. Kwa sababu ya wale wageni ambao wako hapa, ningelipenda kujitambulisha mbele yenu. Halo? Harambee! Harambee! Your Excellency the Sixth. Your Excellency the Sixth. Kwa majina anaitwa Michael Kea. Mnaitanga nani? Mnaitanga nani? Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, hawa watu walainifanya nikakuwa kansela. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kupitia kwa maombi yao niliwahi kuwa meya. Kwa maombi yao pia nilikuwa MCA wa kwanza wa area hii. Kwa bahati mbaya nilichukua mkondo mbaya kura iliyopita, nikasimama na Kasongo, walinichapa fimbo mbaya sana. Mimi ndo nilisimama kiti ya ubunge. Mheshimiwa Rais, mimi ndo nilisimama kiti ya ubunge Butere hii kwa chama ya UDA. Na nimekuja kwao kwa ile miezi 6 imepita, nimewaomba msamaha kwamba nilifanya makosa na sitarudia tena. Mlinisamehe? Mshanisamehe? Nani nataka muongee kwa sauti rais asikie. Nani jeshi yake number 1 Butere hii? Nani jeshi ya Sifuna number 1 Butere hii? Nataka niwahakikishie kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ndio nitakuwa mbunge wenu. Mko tayari kuniunga mkono nikuwe mbunge? Nitembee na Sifuna? Nikae hapo kwa Sifuna? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, mwisho.
Harambee! Harambee! Mimi nimeleta salamu za Khwisero. Mimi ni mbunge mtarajiwa wa Khwisero, naitwa Patrick Opembe. Siku yetu inafika, mkaribishwe huko. HE, karibu Ingo.
Hebu nione salamu ya Gavana Khalwale, gavana, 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 gavana. Hebu nione salamu ya Sifuna. Sifuna, Sifuna, Sifuna. Sifuna.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Leta mic huku. Leta mic huku. Asanteni sana viongozi wengine ambao mmesimama mko hapa, asante kufika. Faris Khalerwa, MCA Marama Central. Patrick MCA Marenya Shianda. Andati Selina Woman Rep. Hakuna makofi kwa Woman Rep. Sarah Isie Woman Rep. Margaret Ndege Woman Rep. Moses Ombayo MCA Marama West. Naomi Penina MP Butere. Wapi Penina? Penina? Penina kwa wapi? Haya, tuendelee. Amwai Steven MCA Marama West. Collins Anyango MCA Marama West. John Waliaro MP Alafu Lavenda Nyapola, Marama Central. Thank you so much. Back to His Excellency, then we head to Marinya.
Haya, Butere oye, Sabatia oye. Kuna vitu mbili tu imebaki. Unajua tukiambia William Ruto wananchi wanaumia, anafikiria tunamuonea. Kuna mama ameniletea makaratasi yake ya SHA hapa. Nataka atuambie shida ni nini yeye mwenyewe, si ndio? Haya. Atapanda juu kweli ama nimpatie tu mic? Wacha tu, kama hawezi panda. Haya. Haya, mama yangu, tafadhali utuambie jina yako na ni nini, kwa nini umeniletea hii makaratasi? Watu ya Sabatia wanataka kujua, si ndio? Wacha ongee tu hapo chini, sijui mnang'ang'ana nini. Mpatie mic. Ni mama mzee bana, hawezi kupanda hapa juu. Haya mama, ongea. Unaitwa nani? Unaitwa nani mam?
Sabatia semeni.
Sema tu jina yako mam.
Kwa majina yangu naitwa Mildred Orito Richard Nawate.
Wewe umejiandikisha kupiga kura mama? Umejiandikisha kupiga kura?
Esishika nendano.
Ongea.
Niongee nini?
Ongea tu.
Mimi nimesikia, nasikianga kwa redio, nasikianga, naonanga na macho yangu hii. Naona mimi niko na shida, hata inji yote tuko na shida. Iko mama ambaye wamama wanasumbukana sana, wamama wanaumia, watoto wanaumia. Sasa sisi wamama tunataka tufanye kitu. Mimi nilisikia mwana wefu Sifuna ngo unofuna matuma yenyanga afuna kuifa matuma khulekha makhuwa kandi ka Ruto tawe. Ese Ruto yamborera khutse khubukule SHA, amakhuwa ka SHA.
Asante. Mam, nataka utuambie kwa nini umeniletea hii makaratasi yako.
Ruto abola khurejeste SHA. Witsukhana notsa khurejesta SHA ende SHA, lakini nenza musibitali babolanga lazima utoe pesa. Manesa ndakhaywa ende SHA yanje nabikha munzu, ese mwene ndo mulwale ende bulwale fukumba arthritis enyakhalanga obutinyu bwamakana kachila nendakhala omwami wanje Sifuna khumwese ikura yebutere yefu ino.
Asante.
Baluya twende.
Mheshimiwa Ruto, wakati tunamwambia ngoja tu, wewe zima vuvuzela bana. Najua umefurahi kutuona. Sherehe ni sheria, si ndio? Mama yangu hapa anasema hii SHA yeye akienda hospitali bado anamuitisha pesa. Niliambia William Ruto kwamba alituambia tukikatwa pesa zaidi sisi ambao aliita wadosi ati mambo ya harambee na kulipishwa pesa kwa hospitali itaisha. William Ruto, huyu mama anakuambia bado anakatwa pesa kwa hospitali. Na ndio maana nilisema SHA is not a registration bureau. Usituambie success ya SHA ni watu wangapi wamejiandikisha. Success ya SHA ni kama harambee za kuchangia watu zimesimama. Harambee zimeisha? Bado mnachanga pesa kutoa watu hospitali. Kwa hivyo imeanguka haijaanguka? Ile kitu tunajua William ako na kiburi, hawezi kubali kwamba kazi imemshinda. Vile alikubali mambo ya HELB imemshinda na university funding imemshinda, siku moja atakuja kukubali hii SHA haifanyi. Sasa kwa sababu tulisema sisi ni linda mwananchi, nataka tulinde huyu mama, si ndio?